Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin wa sallama tasliman kathiran. Amma ba'du. Tukiwa tunaanza darasa ya kwanza katika kitabu hiki An-Nahwu al-Wadhihu juzu ya pili, Shekhe ameanza na mlango unaosema taqsimul fi'li, mgawanyiko wa vitendo ila sahihi ila akhiri, vitendo ambavyo mwishoni kwake viko sahihi, wa mu'talli al-akhiri, na vitendo ambavyo mwishoni kwake vina illa. Amegawanya shekhe vitendo katika sehemu mbili. Kuna vitendo mwishoni kwake viko sahihi na mwishoni vingine haviko sahihi, maanake vina tatizo, vina illa. Shekhe katika qawaid hapa, kanuni, anasema alfi'lu almu'tallu al-akhir, kitendo chenye illa mwishoni, huwa ma kana akhiruhu alifan, ni kile kitendo ambacho mwishoni kwake kutakuwa na alif au wawan au yaan au wau au ya. Hiko kitendo ndio kitakuwa ni mu'tallu, ni chenye illa au kitendo ambacho kina tatizo mwishoni kwake. Ama hurufu hizi katika tajwidi tunaziita hurufu almaddi, ama kwenye nahwu tunaziita hurufu al-illa. Watusama hazihi al-ahrufu, na zitaitwa hizi herufi tatu, athalathatu bi ahrufi al-illa, ni herufi za illa. Na kitendo ambacho kitaingiwa na moja ya herufi hizi tatu kitaitwa ni fi'lun mu'tallu al-akhiri. Iko ni kitendo chenye illa. Al-fi'lu sahih, ama kitendo ambacho kiko sahihi, al-akhiri, mwishoni kwake, huwa ma lam yakun akhiruhu harfan, ni kitendo ambacho hakina mwishoni kwake herufi moja min ahrufi al-illati thalath, katika zile herufi za illa tatu. Kitendo ambacho kitaepukana na moja ya herufi zile tatu za illa, basi iko kitendo kitakuwa ni sahihi. Ama katika upande wa kitendo ambacho ni sahihi katika i'rabu hakuna mushkili, kwa sababu kitendo ambacho kitakuwa ni katika wakati uliopita, fi'lun madhin, i'rabu yake ni fatha mwishoni, kwa sababu al-aslu fil madhi an yuftaha au al-fathu, asili katika fi'lun madhi kitiwe fatha. Kwa hiyo kitendo ambacho ni sahihi mwishoni kwenye upande wa irabu hakina tatizo. Kwa mfano kataba, tutasema fi'lun madhin mabniyun ala al-fathi au ala fathatin dhahiratin ala akhirih au fi akhirih. Hiyo irabu haina tabu. Ama pia upande wa kitendo ambacho ni sahihi lakini ni mudhari' hakina tabu pia, kwa sababu al-aslu fil mudhari' an yudhamma, asili ya mudhari' ni kutiwa dhamma mwishoni kwake. Kwa hiyo kwa mfano yaktubu au yakhruju, tutasema fi'lun mudhari'un marfu', kwa sababu alama ya asli katika arrafu ni dhamma. Kwa hiyo fi'lun mudhari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi adh-dhammatu adh-dhahiratu ala akhirih. Hiyo haina tabu. Ama mushkili uko kwenye irabu ya hizi vitendo ambavyo vina illa mwishoni. Na kwa ufupi, irabu katika vitendo ambavyo vina illa mwishoni tutakadiria. Ama kitendo kitakapokuwa ni katika madhi, katika wakati uliopita, basi tutakadiria. Kwa mfano tumeona kwamba alama ya asili katika fi'lu madhin, fi'lun madhin an yuftaha, kutiwe fatha kule mwishoni. Kwa hiyo kwa mfano daa, masha, tutasema tu ni fi'lun madhin mabniyun ala fathatin muqaddaratin ala akhirih. Ushaona ya kwamba hiki kitendo kimetua ni kitendo cha muda uliopita, kimejengwa kwa fatha ambayo imekadiriwa pale mwisho. Kwa hiyo kwenye irabu tutakadiria. Kwa mfano daa, masha, tutasema ni fi'lun madhin mabniyun ala fathatin muqaddaratin ala akhirih, kwamba ni fi'lu ya muda uliopita lakini imejengwa kwa fatha iliyokadiriwa pale mwisho. Haina tabu kwenye wakati uliopita. Ama sasa kwenye mudhari pia tutakadiria, na kwenye mudhari tutasema kwa mfano yamshi au yakhsha ni fi'lun mudhari'un marfu'un, kwa sababu al-aslu fi al-mudhari'i ar-raf'u, alama au asili katika fi'l mudhari' ikiwa rafu pale mwisho. Kwa hiyo tutasema vile vile fi'lun mudhari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi. Je, hapa sasa imedhihiri? Hapana. Kwenye kitendo kitakapokuwa na illa tutakadiria zile harakat al-i'rab. Kwa hiyo tutasema ni marfu'un wa alamatu raf'ihi au wa alamatu raf'i fihi au dhamma, kwa sababu ndio alama ya asili katika rafu. Hiyo dhamma tunaangalia, je, twaiona au hatuioni? Yakhsha, yamshi, hatuioni. Kwa hiyo wa alamatu raf'i fihi adhamma almuqaddara ala akhirih. Sasa tutaangalia kama ile fi'lun mwisho kutakuwa na alif, tutasema manaa min dhuhuriha at-ta'adhuru, imeshindikana kudhihiri dhamma. Huwezi kuidhihirisha dhamma kwenye kitendo, kwa mfano yakhsha, haiwezekani. Yani taadhara dhuhuru dhammi, imeshindikana hasa. Kwa hiyo itakapokuwa illa yetu au herufi yetu ya illa kwenye kitendo ni alifu, basi manaa min dhuhuriha at-ta'adhuru. Ama itakapokuwa herufi ya illa katika kitendo ni wau na ya, hapo alama ya dhamma itadhihiri, itakadiriwa, lakini almani'u fihi, kilichozuia kudhihiri dhamma katika kitendo hichi haitokuwa ataadhuru kama tulivyoweka kwenye alifu, bali hapa manaa min dhuhuriha athiqalu, uzito. Kwa mfano asili ilikuwa ni yamshiyu, ilikuwa inawezekana, lakini fastathqalatil arabu, Waarabu wakaona hili jambo ni nzito, kwa hiyo wakaondoa dhamma takhfifan, kwa ajili ya kukhafifisha. Kwa hiyo itakapokuwa ila yetu ni wau na ya, manaa min dhuhuriha athiqalu, uzito ndio umezuia kudhihiri. Kwa hiyo kwa mfano alqa as-sayyadu shabakatahu, alqa ni fi'lun madhin mabniyun ala fathatin muqaddaratin ala akhirih au ala al-alif, manaa min dhuhuriha at-ta'adhuru. As-sayyadu fa'ilun, kwa sababu ndio aliyefanya kitendo, ametupa mvuvi nyavu. Kwa hiyo alqa wa alamatu fi'lun madhin mabniyun ala fathatin muqaddaratin ala al-alif au ala akhirih, manaa min dhuhuriha at-ta'adhuru. As-sayyadu fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun ala akhirih. Shabakata ni maf'ulun bihi, mtendwa huyu, maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun ala akhirih wa huwa mudhafun wal ha'u mudhafun ilayhi, wa ama mudhafun na mudhafun ilayhi sanatakalam fima ya'ti katika hizo durusi zilizoko mbeleni, lakini shabakata ni maf'ulun bihi. Kwa hiyo hapa tumekadiria, na hivyo hivyo utafanya kwenye vitendo vyote ambavyo ni madhin. Ama kwenye mudhari'u, kwa mfano hapo tuchukue kimoja, abghi ridhal walidaini, ninatafuta mimi radhi za wazazi wangu wawili. Kwa hiyo abghi ni fi'lun mudhari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi adh-dhammatu almuqaddaratu ala al-ya'i au ala akhirih. Na tulisema ikiwa ni ya na wau, manaa min dhuhuriha athiqalu, au unaweza kusema fi'lun mudhari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi adh-dhammatu almuqaddaratu ala akhirih au ala al-ya'i lithiqali. Unaweza kupitia hiyo njia ya kwanza, au manaa min dhuhuriha athiqalu, haiwezi kudhihiri hapo kwa sababu ya uzito. Hatuwezi kusema abghiyu, hapo kuna uzito hapo. Kwa hiyo fa'ilu wa fa'iluhu ana, fa'ilu hapo ni mimi ndo ambaye ninataka, manake abghi bi maana atlubu, ninataka. Ridha maf'ulun bihi mansubun, hili pia jina lina ila hapo mwisho, ila ya alifu. Kwa hiyo maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi fathatun muqaddaratun ala al-alifi au ala akhirih, man'a min dhuhuriha at-ta'adhuru, haiwezi kudhihiri hapo fatha, hata ukaiweka huwezi kuisoma hapo. Kwa hiyo ndio maana Maana ya taadhur maana yake imeshindikana kudhihiri. Ridha mudhafun, alwalidaini mudhafun ilaihi, na mudhafun na mudhafun ilaihi tuta waangalia kwenye darasa zinazokuja katika somo lake. Hapa tulikuwa tunaangalia kitendo ambacho ni sahihi na kitendo ambacho ni almu'talli. Hadha wallahu a'la wa a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira walhamdulillahi rabbil alamin.